Alishawahi kupitia kwenye mambo hayo, lakini Mwenyezi Mungu kafanya wepesi. Huu mwaka wa pili mwanangu katoka kwenye ujomba, sasa hivi sio mjomba tena. Sasa hivi yule anakaribia kwa daddy to be. Ila kikubwa mwanangu kaoa mwanamke anaye na mwanamke yule mjamzito. Naona tu hizo komenti, sio amelegea legea. Yule mwanangu nimezaa na baba wa kishua. Mambo ya kishua najua mboga saba wewe. Sicheki kwa furaha, naumia kwa sababu wa watu wa Instagram wanakela. Una uhakika mwanao anafanya kazi? Nikamwambia mimi mwanangu ana uhakika, na kama alivyosema mwenyewe, wewe shehe, mimi nakuheshimu, lakini kama inawezekana mjaribishe kwa mke wako ili mradi upate jibu.
Vinguti, watoto wa Vinguti wote kama ya kwetu sisi tumeweka hapa. Si unajua waganga, tuna waganga sio shida zetu. Yaani waganga zetu kama ninavyoongea kila siku. Na hizo waganga na sisi tukiamua hata leo.
Yes, mtazamaji, moja kati ya harusi ambayo imefanya vizuri sana na imezungumziwa sana kwenye mtandao wa TikTok ni harusi ya Abasi. Nikaona acha nimtafute mama yake au familia yake, na nimempata mama yake na mdogo wake. Abasi amefanikiwa kufunga ndoa na comment zimekuwa nyingi sana kwenye mtandao huo wa TikTok ambapo video yake na video zake zimeweza kusambaa. So hapa niko na mama lakini pia niko na mdogo wake. Tutafahamu mengi zaidi yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza na watu wengi wamejiuliza kupitia mtandao wa TikTok, mtayapata hapa majibu yake. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Hongera sana. Tumeona kijana akapata jiko sasa.
Asante, nashukuru jambo limeenda kama lilivyopangwa. Tunashukuru Mungu limeisha salama, na akitoka yule muda sio mwingi ataoa mwanangu huyu. Kama vingine watoto wangu wengine ndo kama hao wote wataolewa inshallah.
Nataka ni mfahamu kidogo Abasi kwa sababu kwenye moja kati ya video ambayo imesambaa sana ni ile ambayo mama yake na binti alikuwa anazungumza na wewe lakini pia na kijana wako na binti yake. Sasa kuna baadhi ya vitu akawa anaongea, watu wakawa wanajiuliza ni nini hiki? Kuna masuala akawa anakuambia kwamba huyu binti asivae mabukta, asivae sijui nini, na hata nguo za ndani tunataka avae na vitu kama watu hawafahamu, wanajiuliza imekuwaje Abasi kaoa binti kama yule, na kitu ambacho kinaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wa TikTok wa Abasi, watu wanakuwa na mashaka. Tufahamishe kwanza kuhusiana na Abasi. Abasi ni mtoto wa aina gani?
Abasi ni mtoto tuseme wa kawaida, ila hapo zamani. Maana yule Abasi usimwone vile. Abasi amesoma, Abasi ana elimu yake, ila katika mambo yani wanasema katika mapito alishawahi kupitia kwenye mambo hayo. Lakini Mwenyezi Mungu kafanya wepesi. Huu mwaka wa pili mwanangu katoka kwenye ujomba, sasa hivi sio mjomba tena. Sasa hivi yule anakaribia kwa daddy to be. Yule mwanamke tumemuoa kwa sababu ni mjamzito. Ehe, ushaelewa.
Kwa Abasi tayari ni mjamzito yule binti eh?
Na ndio maana tukaifanya ile ndoa haraka haraka kwa sababu ya nini? Mkwe wangu ni mjamzito. Na pia upande wa huyo mwanamke, mipango yoyote, mapenzi ya kweli, unaweza ukamwoa wewe mtoto wa shendo akaja kuwa laana, na unaweza ukamwoa wewe mtoto wa kawaida ushanielewa? Ehe. Lakini sasa hivi yule mwanamke kikubwa kafanya nini? Kabadilika. Kama mnakumbuka, ile sio shughuli ya kwanza ya Abasi kutenzi. Kipindi kile alikuwa amemcheza. Ushanielewa eh? Lakini sasa hivi ndo amemuoa.
Pia watu wanazungumza kuhusiana na ile makeup, jamani ya Abasi. Kwa nini kapaka makeup ya design ile? Yaani watu wanajiuliza bwana harusi kwa nini kapaka makeup ile?
Yule hakupaka makeup. Ile ni kamera ya nyoshi tu ndio imemngaza, lakini kwa makeup hakupaka kwa sababu kama wanja suna mtume wetu. Sisi Waislamu tukiolewa, wanaume wakioa lazima atie wanja. Na wanawake ndo wajipakaze makeup, sijui hiyo makeup, maana mimi sielewi hayo mambo. Ila kikubwa mwanangu kaoa mwanamke anaye na mwanamke yule mjamzito. Naona tu hizo komenti. Basi alafu alowezesha wale ni shehe, sio mtu tu ametoka na huko, tujenda vichochoroni wale. Sijui ushanielewa. Shehe anaswalisha msikiti. Na mimi nilifikia hatua mpaka nikatengwa na majirani. Nimepelekwa hadi serikali ya mtaa. Kisa hawa watoto wangu. Mimi siwezi kuwatenga. Kwa hiyo mtu akiwatenga na mimi niwatenge. Ukota simu mtoto. Oh.
Sawa. Sasa mama umefurahi
Yaani nimefurahi mwanangu, sikwambii. Yaani nimefurahi. Yaani ile siku kama unavyoona, ule umati uliojaa. Wapo walikuja kwa heri, wapo walikuja kwa shari. Ila kikubwa mwanangu ameoa. Na sio kaoa tu. Mwanangu lijali na anafanya kazi na ule mwanamke mjamzito. Hesabuni miezi Kuna sherehe baby shower na kuna sherehe nyingine ya kumtoa mwanangu saba Jumapili ijayo.
Itafanyikia wapi?
Itafanyikia hapa hapa. Benibati litakuwepo na kama pambe kama tusiku Yesu alikuwa watu 500, siku natumai watakuwa watu 1000. Kesho njoni mchukue sare.
Sawa. Na vipi kuhusiana na comment ambazo watu wanamsema Abasi kwa muonekano ambao alikuwa nao, kwa sababu umeshasema amebadilika na nilijali, kwa ambaye ana mashaka akajaribu, si ndio? Hizo comment wewe unazungumzaje na unatumia muda gani kuongea na mtoto wako?
Mimi natumia, yani sikufichi, kila siku mimi mwanangu naongea naye kila siku mpaka pale alipofika. Ila hao wanaosema, unajua hapa tuseme kila mtu anasema la mwenzake, la kwake ndani analichekelea, haujawahi kuona. Ujue mtu anapomsema mtoto wa mwenzake, mzazi ndo anaumia. Sasa mimi ndo naumia kwa sababu mimi Instagram natumia. Na zile posti zote nafanya nini? Naziona watu wanavyosema, oh, sijui shehe ana akili. Wao ndo wenye akili. Lakini kama watu yani sijui nikwambieje, yapo maneno mengi yani hapa naumia, ila kikubwa nina furaha mwanangu yupo na natamba naye. Na ukitaka nimpigie hapa nimweke loud speaker.
Ongea naye kidogo.
Niongee naye naye usikie.
Sawa. Abasi amefanikiwa kuoa na wewe pia umefurahi, na pia baadhi ya watu ambao wanamsema vibaya unawaambia kwamba wasiendelee kuzungumza maneno kama hayo. Ujumbe wako labda kwa vijana ambao wapo waliowahi kupita njia kama ya Abasi, unawashauri vipi? Kwa sababu Abasi ndo katoka hivi.
Mimi cha kuwashauri kwanza, jambo la kwanza, mimi design hii watu wa hiyo nao wengi. Na mpaka sasa nishabadilisha watu hawa na wengine wanafata. Nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo pawa kafanya nini? Kanipa. Na hawa nawasema vibaya. Mimi ni ushauri wangu, kila mtu akapimwe. Majibu alete hapa. Kama walivyompima mwanangu kwa macho, na wao tukawapime hospitali. Tuangalie nani wazima. Kwa sababu unaweza kumuona mwingine yupo kama Bamsa, ila uko chini ushindi watu wanashangilia. Upo ndugu yangu, yule tu mwanangu amelegea legea, sio amelegea legea. Yule mwanangu nimezaa na baba wa kishua. Mambo ya kishua najua mboga saba wewe.
Furahishe mama.
Si cheki kwa furaha naumia kwa sababu wa watu wa Instagram wanakela.
Abasi mwenyewe anasemaje anapoziona hizo comment za watu?
Mimi mwanangu sio mwongeaji. Yule mtoto watu wa maneno wote wanamwambia, yule mwenzako ukimwambia kitu anakushangaa tu. Sikufichi. Leo umekuja ila nakupa siku mbili njoo hapa. Yule sio mwongeaji. Kwa hiyo anasema wewe waache tu watu wakiongea, ila mimi ndo naumia kwa sababu mimi hadi watu napigana nao. Kwa sababu mimi kupigana sio shida zangu mwanangu. Muda wote kuruka vichwa sio shida zangu. Kwa sababu haiwezekani uniseme mwanangu wakati nyumbani kwako naye kuna msenge. Na yule alikuwa msenge, sasa hivi sio msenge, mpaka ana mke mjamzito bado msenge huyo.
Sawa, majirani pia wanasemaje? Kwa sababu kwenye video za harusi kuna baadhi wa ambao walikuwa kama ulivyosema wamekuja lakini hawajaja kwa heri. Baada ya kufanikisha kumfungisha ndoa au kijana wako kuoa, majirani wanasemaje?
Majirani mwanzo walikuwa wanisapoti na ndo waliochangia mimi kupelekwa serikali ya mtaa ili waniandamane, sijui aje kunichoma moto, lakini nashukuru Mungu mwanangu nilivyomwambia itabidi umuoe mwanamke ushamtia mimba, tukafanywa nini? Tukaenda kwa ustazi, ustazi akamchukua mwanangu akaenda kukaa naye msikitini masaa haya. Kabla hapo sikumwandikia yule mwanamke barua. Wavimaliza kuongea naye akaja hapa akaniambia basi unaweza kuleta tu hiyo pesa tukapeleke barua. Ina maana kama angeona kuna tatizo kwa mwanangu asingekubali kuchukua maamuzi ya kuandika barua. Kwa hiyo nashukuru majirani zangu wamenisapoti na wapenda na endelee kunipenda kwa sababu hawa watu mimi siwezi kuwaacha na wao hawawezi kufanya nini kuniacha. Kitachotenganisha mimi na watoto wangu ni kifo peke yake.
Ulipelekwa serikali za mtaa kwa sababu gani?
Kwa sababu alikuwa hamtaki mtoto wangu kwa jinsi alivyo labda. Lakini kwa sasa hivi hamna.
Sasa ulipokupeleka serikali za mtaa, nini ambacho kilifuata? Ulienda kuzungumza na serikali za mtaa wakasemaje?
Aha, mimi pale serikali ya mtaa ni katibu wa vijana. Kwa hiyo tu niliambiwa kama kuna 1 2 3 unatakiwa fanye nini? Umtoe mwanao. Nikamwambia nimtoe. Je, nyinyi mtanipangia chumba nimtoe mwanangu au nimtoe kivipi? Tukaongea kiukweli nikashinda kwa sababu mwanangu hajawahi kumgombana na mtu, ana vurugu na mtu. Kiufupi mimi nikaibuka mshindi na hao watu walienda kunikandia, mwisho wa siku akaja kujizunguka akaja kujitaja wenyewe walioenda.
Imeonekana watu wanazungumza pia kuhusiana na shehe aliyefungisha ndoa na wanatoa comment mbaya. Wewe umesema mtoto wako alikaa na shehe masaa mawili. Nini ambacho labda alizungumza naye? Labda kama ulipata nafasi ya kuzungumza naye.
Mimi shehe nilipata wasaa wa kuzungumza naye kabla ya mwanangu. Aliniambia mwanao anataka kuoa. Je, una uhakika mwanao anafanya kazi? Nikamwambia mimi mwanangu ana uhakika, na kama alivyosema mwenyewe, wewe shehe, mimi nakuheshimu, lakini kama inawezekana mjaribishe kwa mke wako ili mradi upate jibu. Basi akasema basi mimi naomba niongee na mwanao. Sio shehe mmoja, walikuja mashehe hawa tena watano, wote wanaswalisha msikiti huo, msikiti wa Kapelapela na kwa Mnyamani na kule ushana kwa makini. Wakaja wakamchukua mwanangu akakaa naye masaa haya. Walimchukua nakumbuka mida ya saa 10, wakamrudisha mida ya saa 12. Na alivyokuja ndo akasema basi tuandike barua.
Hongera sana mama, na mimi ni kupongeze kwa sababu kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana. Naomba sasa kwa heshima yako nizungumze pia na mdogo wake sasa.
Zungumza naye ikiwezekana na yeye aoe siku mbili zizi, kwa sababu naye hana matatizo.
Utaoa kama mama anavyosema?
Kauli yangu ile ile, inshallah jambo la heri.
Kaka ameoa.
Kaoa kaka bado mimi.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana, kwa sababu mitandao ya kijamii unaona vitu ambavyo vinaendelea, lakini pia wewe ni kijana na kuna baadhi ya watu ambao pia wana comment vibaya sometimes kuhusiana na mionekano na muonekano ambavyo unaonekana. Kaka yule pale kaishapiga mguu mmoja na mama katuambia hapa tunategemea mjukuu.
Ndo maana yake.
Sawa. Sasa kwanza unaizungumziaje sherehe ya kakako?
Sherehe ilikuwa pambe tu. Ilikuwa pambe, ilikuwa hatari, tumeshangaza dunia. Siku hiyo Vingunguti tuliikodi, yani tuliiteka Vingunguti nzima. Watu walijua labda haitokuwa, lakini kama tulivyopanga ndo mambo yalienda vile vile. Yani nimependa, mimi mwenyewe mpaka kanitamanisha, nimetamani.
Ona wewe?
Soon inshallah, kauli yangu ile ile, jambo la heri.
Kuna comment ambazo ni mbaya, sio vizuri kuzisema, na wewe pia najua utakuwa unaziona. Upande wako wewe unapoona comment kama zile watu wanazungumza labda huyu sio mwanaume, huyu ni nini na nini, kwa upande wako wewe unakuwa unazichukuliaje? Kwa sababu yule ni damu yako, ni kaka yako.
Comment mimi ndugu yangu, mimi naonaga comment pambe tu. Unajua superstar bila kutokana na wewe superstar, ushaelewa? Alafu mimi na ndugu yangu wote watu wa mitandao. Tunapenda kufanya amsha, tunapenda kufanya nini, tunapenda kufanya biashara kwenye mitandao. Kwa hiyo yani siwezi anatoka na hao mastaa wakubwa kina Diamond kina nani, mimi mtu akinitumia message ya nini itanikera nini? Haiwezi kanikera, alafu mimi ndo namjua vizuri. Kwa sababu mapenzi yao najua tangia muda. Kama yule mwanamke mimi nilicheza naye. Nimecheza naye, nimesoma naye, tumekaa bondeni huko simu zote. Kwa hiyo namjua vizuri. Ushaelewa. Kwa hiyo mpaka walivyoanza mahusiano, najua mahusiano yao. Kwa hiyo siwezi eti kufikiria mambo ya mtandaoni, mtu akujui. Akujui, akutambue, ataongea anavyojisikia yeye, ataongea anavyojisikia, kama sababu anakufuata DM, anajiongelesha anavyojua. Kwa hiyo watu wa TikTok, watu wa Instagram, muda mwingine naonaga labda wanakuwa na akili, yani akili hawana.
Ile akaunti ya TikTok ya Abasi tuna mpango nayo vipi? Anaendelea kuitumia au tutaifuta?
Ile account naona kama kutumia labda hata nini. Labda atafuta mambo ya zamani, atayafuta yote. Kwa sababu mambo hayo yote sasa hivi hawezi kuwa nayo tena. Yani atafuta labda nini, ataanza upya na mambo yake ya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kama mtu aliozaliwa upya.
Na wewe labda huwa ukipata nafasi ya kuzungumza naye, kitu gani ambacho waga unamshauri? Kwa sababu wewe unaonekana kidogo una kifua.
Mimi namshauri yani kwa sababu napendaga imani ya Shamu yeye mwenyewe, kwa sababu hajalazimishwa na mtu kubadilika. Na kila jambo la hili linakuja kwa wakati wake. Ushauri mtu huwezi kumforce mtu, au watu wanakaga huko kujifanya wanaforce mtu, mtu ajui maisha yake, ajui kazaliwa vipi, ajui anaishije, ajui anakula nini, ajui anafanya nini. Mtu tu anajisikia mwenyewe anachokiongea, anajua mwenyewe, lakini hawezi kumjua. Lakini yani kama basi sio muongeaji, ana mambo ya kuongea ongea, ana mambo ya mdomo mdomo, akaongea labda mtu anayekuzoea. Kwa hiyo Imani mwenyewe kaamua jinsi, yani kaamua kubadilika, huwezi kumpinga. Kwa hiyo
Mama amenisimulia hapa, amesema kwamba alishawahi kupelekwa serikali za mitaa kwa sababu ya tabia labda ambazo alipitia Abasi na vitu kama hivyo. Wewe kama mtoto ambaye unakuwa na mama na tumefika hapo, umetukaribisha vizuri na mama. Mama tayari umri unaenda, wewe unapata wasaa gani wa kuzungumza na mama ili kumtia moyo pia kwa kile ambacho kimetokea?
yani tunashukuru sana kwa tunaomba Mungu alivyotupa mtu kama huyu, yani katuletea kama mtu. Kwa sababu hapa tunaishi naye vizuri, tunakaa naye vizuri, hatubagui, hatutengi, asikilizi maneno ya watu. Ushaelewa eh? Mtu kwa nini? Kwa sababu kama nani Abasi Kwake Kinyerezi, kapanga Kinyerezi sasa hivi ana kwake mjiki. Amepanga muda. Lakini alimwambia afunge chumba aje kukaa naye hapa na mke wake wote. Na kweli akaja kaka. Kwa hiyo mtu kama huyu yani tunamuombea dua, ana shida. So yani Mungu atamjalia na so yeye tu, kila mtu anatupitisha mistari iliyonyooka. So unajua watu wanategemeaga labda kama mama yetu hapa, wanategemeaga kama dada yetu hapa. Anajua labda yeye ndo anatuharibu au yeye labda ndo anatupotosha au yeye ndo ana nini, lakini yeye kila siku anakuwa na mistari ya mbele tu kutunyoosha na kutuwekea yani misingi iliyokuwa mema. Ila watu tu hawajuagi hilo.
Umejifunza nini kutokana na ndoa ya Bwana Abasi
Ndugu yangu nimependa, nimeenjoy. Yaani kwanza nimependa mimi mwenyewe kanitamanisha. Yaani mimi mwenyewe nimependa kwanza. Ile kile kilemba na ile kanzu na ile dule la kuvaa. Yaani mimi mwenyewe nimependa na natamani hata kesho kutwa.
na huo mfimbo?
Na ule mfimbo na ile mijitu iliyojazana ndugu yangu. Na mimi think nini kule uwanja vingi na nikaole pale viwanja vingi kati kati ya ule uwanja.
Ulitegemea harusi itafana hivyo?
Kwa kweli kwa sababu si yani kwa Vingunguti kama tumezaliwa, yani Vingunguti watoto wa Vingunguti wote kama kwetu sisi tumeweka hapa. Si unajua waganga tuna waganga sio shida zetu. Yani waganga zetu kama ninavyoongea kila siku. Na hizo waganga na sisi tukiamua hata leo. Yaani sisi hata kwa siku tukiamua tukufanya hata shughuli 12 tunafanya na watu wote, yani hata tukisema tunafanya shughuli Kigoma, yani hawajawahi kutupinga. Kwa hiyo yani sio shida zetu, yani hawajawahi kufanya shughuli kupata watu 12.